So ni byiza ko yabashije kuhagera muri gahunda yari yateganyije, akaba yashatse no kuganira n'abanyamakuru. So ibyo mwaba mwifuza kumubaza murabimubaza uyu munsi. Diamond, karibu sana Rwanda. Kidogo tu iwezekanavyo. Wana maswali majibu, alafu cha msingi nadhani kabla hata tujaanza itatoka kwako kuambia kwa nini uko Rwanda, kwa muda gani, alafu labda tutaendelea kutoka. Tunashukuruni sana. Ukiwa na swali utaniambia, mimi nitaleta microphone kwako.
Okay. Sasa mkiniambia mimi nitakiwa nizungumze kwa lugha ipi? Kiswahili. Okay, naweza kuongea Kirwanda hiyo. Well, mimi naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, ni mwanamuziki wa kutoka East Africa na ujio wangu maalum wa kuja Rwanda na sababu mbili tatu hivi. Sababu ya kwanza kabisa, kabla ya kukizungumza nilichonileta, lakini kama naweza kusema kama maelekezo au kama sitaki kutumia neno fundisho kwa sababu sio neno zuri, lakini kama maelekezo kuelekezana na wasanii wenzangu wa East Africa. Mimi ni Mtanzania ambaye ni mwana East Africa. Ukiacha mwana East Africa, Rwanda imekuwa ni zaidi ya nyumbani kwangu kwa sababu wananisupport sana, wananipokea vizuri, wanasupport kazi zangu na vitu tofauti tofauti. Well, nikiwa kama mwanamuziki, naamini kabisa nina kila sababu ya kuhakikisha kwamba na change au nabadilisha mitazamo ya wanamuziki wenzangu au vijana wenzangu ambao wanatutazama sisi, kwa sababu unapokuwa mwanamuziki unakuwa ni kioo cha jamii ambacho vijana wengi wanatazama. So nini lengo langu haswa kwa wanamuziki wenzangu au wanamuziki wenzangu wa East Africa? Ni kuambia kwamba pasipo, ukiacha tu kuwa mwanamuziki ukaonekana mwanamuziki ni mtu wa kufanya vitu vya starehe, ni mtu labda kujirusha club na nini, lakini unaweza kutumia muziki katika namna nzuri ambayo italeta manufaa katika East Africa, katika familia na vijana tofauti tofauti Afrika Mashariki yetu. Kwa mimi kama Diamond, nimeona pasipo kusubiria mpaka watu wengine wakifanya, labda wanasiasa au watu wengine ambao wanaonekana wana uwezo wa kufanya jambo, basi kwa nini mimi kama mwanamuziki nisitumie muziki wangu kufanya vitu ambavyo vitasaidia katika jamii? Mfano, mimi nasapotiwa sana na wananchi tofauti tofauti. Nikasema nini naweza kukifanya kitu ambacho hata mwananchi wa kawaida ambaye anisupport ikawa kama namrudishia fadhila kwake. Mfano, kupata wazo la kusema tunafanyaje, tunamfungua, tunaanzisha park, Chibu Park. Haikutosha, tukasema tuanzishe Vijana Diamond Karanga. Unapobuni miradi kama hii, ina maana kwanza.